Njooni nabda'u, tuanze qissatahu, kisa chake, min awwaliha, tangu mwanzo wake. Sasa tunaanza habari zake baada ya vidoto vitatu vya kati hivyo. Wulida Urwa ibn Zubair, alizaliwa Urwa bin Zubair lisanatin wahidatin baqiyat, kwa mwaka mmoja uliobaki, min khilafati al-Faruqi, katika ukhalifa wa mpambanuzi, yani Umar ridwanullahi alayhi, radhi za Mwenyezi Mungu ziwe juu yake. Fi baitin, katika nyumba, min a'azzi buyuti almuslimina, katika tukufu ya nyumba za Waislamu, sha'nan, kwa jambo, wa arfaiha maqaman, na ya juu zaidi nafasi ya nyumba hiyo aliyozaliwa, yani katika nyumba yenye heshima na adabu na kutukuka. Kazaliwa katika ukhalifa wa Saidna Umar, ambapo ulikuwa umebakia mwaka mmoja tu Saidna Umar afariki, ndio anazaliwa Urwa bin Zubair. Na ukichukua wastani itakuwa baada ya kufa Mtume sallallahu alaihi wasallam, Abubakar alitawala kiasi cha miaka miwili na nusu, alafu akaja akatawala Umar kiasi cha miaka 5 hivi. Kwa hiyo kiasi miaka 8 hivi tangu mpaka kufa Mtume sallallahu alaihi wasallam, 7 anazaliwa yeye Urwa bin Zubair. Tumefahamiana eh? Kwa hivyo hakumuona Mtume sallallahu alaihi wasallam, hakumuona Abubakar, hata Umari hawezi kumkumbuka kwa sababu yeye akiwa na umri wa mwaka mmoja ndio Umar anafanyaje? Anafariki radhiallahu anhu. Kwa hivyo huyu ni katika matabina kwelikweli eh? Na masahaba wengine waliotangulia wengi ilikuwa tena hawajui. Haya, fa abuhu, sasa tumtizame baba yake ni nani? Baba yake huwa Zubair ibn al-Awam. Zubair ibn al-Awam, wengine wanaweka shadda kwenye wao, lakini wengi hawaweki shadda kwenye wao. Hapa kwangu mimi kaiandikia aini kaitia shadda, nafikiri ni tatizo. Hebu tazameni uko aini na shadda. Kawaida aini haikai shadda ikiwa jina lina alifu na lam. Mtakumbuka mliosoma ahkamu tajwidi, kuna lam shamsia na lam kamaria. Katika lam kamaria aini iko katika lam kamaria eh? Kama alhamdulillahi rabbil alamin, alilmu. Kwa hivyo aini haiwezi kuwa na shadda, inaweza kukaa kwenye wao. Kwa hivyo Awam, Zubair ibn al-Awwam. Kwa hivyo shadda hapo inatakiwa ihamie kwenye nini? Kwenye wao katika fasaha yake, sio kwenye aini eh? Na wako wanaoifanya wao kwenye pesi awam, wako wanaosema awam na wako wanaosema awam, bitakhfifi alwawi wa tashdidiha, zote zipo, Zubair ibn al-Awwam au Zubair ibn al-Awwam eh? Lakini inaonekana yeye kataka kuitia shadda hii wao, lakini kiuandishi shadda ikahamia wapi? Ikahamia kwenye aini. Labda tuone huko mbele kama litatajwa tena jina hili na litakuwa limeandikwa vipi, lakini pendekezo langu ni kwamba shadda tuihamishe kwenye wao iwe al-Awwam eh? Wa huwa, basi baba yake huwa Az-Zubair ibn al-Awwam, hawariyu, mtu wa karibu Rasulillahi, na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hawariyu manake ni mtu wa karibu. Kasema hapa hawariyu rusuli al-khassatu min ashabihi, chini namba 4 akasema eh? Wale waliokuwa mahsusi watu wa karibu katika masahaba zake ndio hawari. Kule Nabii Isa lilhawariyina, idh qala lilhawariyina man ansari ila Allah, alipoambia wale watu wake wa karibu au watu waliotakata pia inatumika, lakini ni watu wa karibu sana. Kwa hivyo alikuwa mtu wa karibu na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa awwalu man salla sayfan fil Islam, na yeye ndo wa kwanza aliyechomoa upanga kwa ajili ya kutetea Uislamu. Maana Uislamu ulikuwa dhaifu sana. Kwa mtu wa kwanza kuuchomoa upanga akasema liwalo na liwe, mimi ni Muislamu, kama nataka tupambane potelea mbali, alikuwa ni yeye huyo baba yake. Lakini tulimsoma baba yake katika historia ya Sura min hati sahaba. Kwa hivyo hapa tunasoma matabina, hatuwezi kutaja habari zote za baba yake. Kwa hivyo wa kwanza, wa ahadul asharati almubashirina bil jannati, na yeye ni mmoja katika wale 10 waliobashiriwa kuipata nini? Pepo. Huyo ndo baba yake. Huyu tunamzungumza ni Urwa bin Zubair. Za huyo ni baba mtu anayemtaja hizo rekodi za baba yake kwanza eh? Wakati mwingine mzazi anaweza kukutengenezea rekodi nzuri na wakati mwingine anaweza kukutengenezea rekodi mbaya. Sasa akikutengenezea nzuri kazi inakuwa rahisi, wewe sasa unaendeleza tu. Akikutengenezea mbaya, sasa kazi kubwa inakuja kufuta kwa mimi sawa wa yule, lakini mimi si sawa na yule. Mimi ni sawa wa yule, lakini si sawa na yule. Yaani mimi sawa sawa, yule ni babangu, lakini hatuko sawa sawa. Inabidi ufanye kazi sasa ya kutengeneza rekodi yako mwenyewe, kufuta mawazo ya watu katika jina lako juu ya rekodi ile iliyotangulia. Na huu ni mtihani mkubwa sana.
Wakati mwingine wazazi wanaacha rekodi nzuri, watoto wanakuja kuleta rekodi mbaya. Wakati mwingine wazazi wanaacha rekodi mbaya, watoto wanakuja kuleta rekodi nzuri. Na wakati mwingine yote mawili yanakwenda sambamba, mbaya mbaya au nzuri nzuri. Mwenyezi Mungu inshallah tujalie katika wale ambao tutaacha rekodi nzuri sisi na watoto wetu inshallah. Wa ummuhu, na mama yake ni nani sasa? Huyu mama yake Urwa ni Asma bintu Abi Bakr almulaqabati bidhati nitaqain. Asma binti Abi Bakr, mtoto wa Sayyidina Abu Bakr huyu, ambaye anaitwa kwa wito wa jina la mwenye mikanda miwili, dhati nitaqaini, mwenye mikanda miwili. Na huyu habari zake ziko katika suwaru min hayati sahabiyati, tulizizungumza huyu, tukamsema kwa nini akaitwa mwenye mikanda miwili. Alikuwa anaweka mkanda mmoja bega hili na mkanda mmoja bega hili, wakati ule anachukua upande mmoja chakula, upande mmoja maji, anakwenda pangoni kimya kimya kumpelekea Mtume sallam na Abubakari chakula, hasa katika kile kipindi ambacho walikuwa wamejipanga kuhama pale Maka. Ni yeye peke yake alikuwa wa kwanza kulijua pango ambalo Mtume sallam na Abubakari wamo mle ndani, akawa anaweka chakula. Tulisema. Alafu baadaye tena ikawa ile mipango ile bedui aliyekuja kuwaonesha njia. Kwa hivyo ni mkakati mkubwa sana, na mamake ana rekodi kubwa amechangia, na kwa hivyo ni mkubwa kuliko Aisha huyo. Asma binti Abi Bakar ni mkubwa kuliko Aisha binti Abi Bakar. Kwa hivyo Bibi Aisha atakuwa yeye mama yake mdogo. Lakini tena tumesema haturudi nyuma kuzungumzia maisha yao wale masahaba waliotangulia. Hapa tunazungumzia matabiina. Mama yake ni sahaba na baba yake ni sahaba. Tizama rekodi ya mama yake na rekodi ya baba yake. Wajadduhu li ummihi, na babu yake kwa mama huwa Abu Bakar as-Siddiq, ndio Abu Bakar as-Siddiq khalifatu Rasulillah, khalifa wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa sahibuhu fil ghari, na rafiki yake kwenye pango. Hatuna haja kutaja habari za Abu Bakar na Mtume sallallahu alaihi wasallam, ni maarufu. Wajaddatuhu, na bibi yake li abihi, kwa upande wa baba yake tena, hiya Safiyatu bintu Abdul Muttalib ambaye ni shangazi yake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ndo aliolewa na Zubairi nani wajaddatuhu li abihi, kwa upande wa babake ndo alomzaa Zubairi huyu Safiyatu binti Abdul Muttalib, alomzaa Zubairi Urwa bin mama yake Zubairi huyu, ammatu Rasulillah, ambaye ni shangazi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Huyu ndio bibi yake mzaa baba. Kila unakokwenda unamkuta ana misingi imara. Wa khalatu, na mama yake mdogo, hiya ummul mu'minina Aisha alaiha ridwanullah, mama waumini bibi Aisha radhi za Mwenyezi Mungu juu yake, ndio ndugu na mama yake Aisha binti Abi Bakar, na mama yake yule ni Asma binti Abi Bakar. Umeona ngoma hiyo? Faqad nazala ila qabriha, basi alishuka kaburini kwake, hina dufinat binafsi, alipozikwa bibi Aisha yeye mwenyewe huyu Urwa alishuka kaburini kumzika mama yake mdogo. Wasawa lahdaha, akasawazisha ule mwanandani wa bibi Aisha biadaihi, kwa mikono yake mwenyewe akauweka sawa. Na tumesema miana ya ndani ya nchi za Kiarabu hasa zile zenye ardhi ngumu, unakuwa unakwenda peponi pembeni kama mvungu, kama mvungu, hawapeleki ule wa chini, wao wanapeleka pe. Sisi ndo tuna mwana wa chini, tunauita mwana wa ndani, lakini huyu ni mwana wa chini kwetu sisi. Wao ni mwana wa ndani, ndio huu wa hivi. Halafu ule ubao unakuja kwa ubavuni kukaa hivi kama draw, lakini walikuwa hawatumii ubao kwa wakati ule, walikuwa wanatumia matofali, wanajaza matofali ya kuchonga, yanachongwa kwenye mlima au kwenye nini, alafu yanajazwa. Ndio akasawazisha yeye yule mwana wa ndani wa Bibi Aisha radhiallahu anha. Kwa hivyo bado ana mambo makubwa katika historia. Afatadhunnu anna ba'da hadha alhasabi hasaban, je, wewe unadhani baada ya ukoo huu kuna ukoo tena? Au baada ya utukufu huu wa ukoo kuna utukufu mwingine unaweza kuuona wewe kwa haraka haraka? Wa anna fawqa hadha sharaf, na kwamba juu ya utukufu huu sharafan, kuna utukufu ghaira sharafi imani, kuliko utukufu wa imani, wa izzati lislami, na nguvu ya Uislamu. Lililozidi hapa ni Uislamu tu, lakini kwa heshima na ukoo tayari ushajulikana. Walikai yuhaqiqa Urwatu umniyatahu, na ili afanikishe Urwa tarajio lake, allati ambalo tamanaha, alilitamani ala Allah, kwa Mwenyezi Mungu, inda alkaabati, kule kwenye alkaaba. Anaturudisha nyuma pale tulipopaacha baina wale watu walioomba kwenye arruknul yamani kule, almuazzamati, alkaaba tukufu, ili afanikishe ndoto yake ile au tarajio lake lile. Akabba ala talabi alilmi, aliinamia kuitafuta elimu. Wanqata lahu, na akaacha yote kwa ajili ya elimu.
Ikawa hajali kwa mahajala, hajalala vizuri, nguo zake si sawa sawa, hana pesa, yeye hajali, yeye anakwenda mbio kuisaka nini? Elimu. Kainamia kutafuta elimu na akaacha yote kwa ajili ya elimu. Waghtanama, na akatumia albaqiyata, waliosalia katika salio, min sahabati rasulillahi, la sahaba za Mtume sallallahu alaihi wasallam, waliobaki katika mabaki ya masahaba hakuacha, akaanza kwenda kusoma kwao, kwa sababu hakumuona Mtume sallallahu alaihi wasallam, yeye si sahaba. Kwa hivyo akawa anakwenda kusoma kwa nani? Kwa masahaba. Yeye ni katika matabiina ndio tunamsema. Fatafika, akaanza ya ummu, anayakusudia ya ummu, manake anayakusudia au anayaelekea buyutahum, majumba yao hao masahaba. Wa yusalli khalfahum, na hiyo yusalli kwangu kidogo imefutika futika, sijui kwenye vitabu vyenu imeandikika vizuri. Wa yusalli, kwa hivyo hapa ni yusalli, lakini imekuwa fenti kidogo, ngoja nirekebishe, maana kama itaendelea kukaa hivi mara inaweza sionekane tena hii. Wa yusalli, na anasali khalfahum, nyuma yao, kwamba yeye anakuwa maamuma nyuma ya masahaba. Wayatatabau, na anafuatilia majalisahum, vikao vyao wanapokaa kusomeshana. Hatta rawa, mpaka akapokea hadithi za Mtume sallam kutoka kwa ana Ali bin Abi Talib wa Abdurrahman bin Auf wa Zaid bin Thabit wa Abi Ayyub al-Ansari. Na wote ni masahaba. Wengine aliopokea kwao wa Usama bin Zaid wa Sa'id bin Zaid wa Abi Huraira wa Abdullah bin Abbas wa Nu'man bin Bashir. Hisabu kwanza hao tu ni wangapi aliosoma kwao masahaba? Ali bin Abi Talib mmoja, Abdurrahman bin Auf wa pili, Zaid bin Thabit wa tatu, Abi Ayyub al-Ansari wa nne, Usama bin Zaid wa tano, Sa'id bin Zaid wa sita, Abi Huraira wa saba, Abdullah bin Abbas wa nane, Nu'man bin Bashir wa tisa. Masahaba tisa kenda kachukua elimu kutoka wa akhadha kathiran, na akachukua mengi an khalati, kwa mamake mdogo Aisha ta ummul mu'minina, pia wa kumi huyo naye ni mwalimu na ni mamake mdogo. Wanawake pia ni walimu nao hata katika dini. Hatta ghada, mpaka akawa ahada fuqaha al-Madina as-sab'ati, mmoja katika wanafiki wanasheria ya Kiislamu wa Madina saba, alladhina yufza'u ilayhim, ambao wanakimbiliwa, yafza'u ilayhim almuslimuna, wanawakimbilia Waislamu fi dinihim, katika dini yao. Pale Madina palitokea katika zama za matabina watu saba, hao wanaaminika kweli kweli katika kuifahamu sheria ya dini ya Kiislamu, na kwamba likitokea tatizo watu wanakimbilia hao ili kupata ufumbuzi. Basi na yeye akawa miongoni mwa hao watu saba ambao wanakimbiliwa kwa ajili ya kutoa ufumbuzi wa matatizo mbalimbali ya sheria ya Kiislamu. Si mwepesi hata kidogo. Wayastainu bihimul ulatu, na walikuwa wakipata msaada kwa hao watu saba watawala asalihuna, waliowema, ala mastarahumullahu, kwa wale aliowatawalisha Mwenyezi Mungu azza wa jalla, min amri alibadi, katika jambo la waja, walbiladi, na miji. Kwa hivyo hata watawala walikuwa wakipata tatizo wanawaita hawa kuwataka ushauri. Min dhalika, katika hayo anna Umar ibn Abdul Aziz, mmoja katika matabiina, na anakwambia huko namba ngapi? Namba 4 chini. Namba 4 Umar bin Abdul Aziz, mtizame katika ukurasa wa 87 na wa 257 na wa 329. Kwa hiyo tutamkuta huko mbele. Tutamkuta huko mbele Umar bin Abdul Aziz. Alikuwa mtawala naye huyu, lakini alikuwa mcha Mungu sana. Hina qadima almadinata, Umar bin Abdul Aziz alipokuja Madina, walian alaiha, akiwa ndo liwali mkuu wa jimbo la Madina au mkuu wa mkoa. Alianza kwanza, cheo chake cha kwanza alikuwa mkuu wa mkoa wa Madina kabla hajawa mtawala wa nchi nzima, alikuwa mkuu wa mkoa wa Madina. Min qibali alwalid, kutoka kwa Walid bin Abdul Malik ndo aliyomteua. Jaahu nnasu fasallamu alayhi, watu wakenda kumsalimia, wanampokea mkuu wao wa mkoa mpya. Falamma salla dhuhra, alipomaliza kusali dhuhuri, daa asharata min fuqaha almadina, akapeleka salamu akawataka waje watu 10 katika wanaofahamu sheria za Kiislamu katika Madina, wa ala rasihim, wakiongozwa na Urwa bin Zubair. Katika hao 10 kiongozi wao katika hiyo kamati ya watu 10 alikuwa nani? Urwa bin Zubair.
Falamma saru indahu, alipofika kwake, rahaba bihim, aliwakaribisha. Wa akrama majalisahum, akaweka vizuri makazi yao. Thumma hamida Allah azza wa jalla, kisha akamshukuru Mungu mtukufu aliyetukuka, wa athna alayhi, na kumsifu bima huwa ahluhu, kwa jambo ambalo Mwenyezi Mungu anastahili, ndio sifa yake. Thumma qala, kisha akasema inni da'autukum li amrin, mimi nimekuiteni hapa kwa jambo, tujaruna alayhi, mtapata ujira juu yake, watukramuna watakununa li, na mtakuwa kwangu, fihi, ndani ya jambo hilo, awanan, wasaidizi, ala alhaqi, katika haki. Fa ana uridu an la uridu an aqtaa amran, mimi sitaki kukata jambo lolote, illa biraikum, yani sitaki kuamua lolote isipokuwa nipate rai yenu. Wa birai man hadhara minkum, na kwa rai ya watakaofika miongoni mwenu. Kama mwingine atadharurika basi, lakini nyie watu 10 nimekuwekeni kuwa nikitaka kuamua jambo lolote kubwa lazima nikuiteni nipate ushauri wenu, alafu ndo niamue jambo hilo. Kama wengine watakuwa wamedharurika, basi watakao kuwepo miongoni mwenu watakuja kunishauri. Sasa nawaambia, fa in raaitum ahadan yataadda ala ahadin, mkimwona yoyote anamfanyia uadui mtu mwingine, au balaghakum, au kikufikieni habari, an amirin, kwa mfanyakazi yoyote wa serikali, li wangu mimi, madhlamatun, imekufikieni dhulma, fa as'alukum billahi, na kuombeni kwa Mungu, antublighuni dhalika, mnifikishie taarifa hiyo kwamba mtumishi wako fulani, mtendaji wa serikali yako fulani kadhulumu mahala fulani, leteni taarifa. Unaona viongozi wazuri hao wanavyojua kufanya kazi katika umma. Sisi leo mtu akishapata madaraka anajiona ndo anajua kila kitu, ana taarifa ya kila jambo, hataki kushauriwa, hana watu wazima wa kumkataza jambo wala kumshauri jambo. Kichwa kinajaa upepo kama balloon, anafikiri ataruka kwa kile cheo chake. Na ndio maana akija akipigwa na chini sasa mitaani humu, anaona haya hata kutembea na hama na mji, sababu alitamba sana. One who flies must come down. Kila anayeruka lazima atafika wapi? Atatua. Sasa ukipanda juu ufikirie na chini. Tumefahamiana? Sisi tuliofundishwa kucheza mpira, unaambiwa ukiruka kuupiga kichwa mpira, usitizame tu kwenda kupiga mpira, tazama na ukianguka unaangukia wapi. Kama pana shimo na kisiki, unaruka kwenda kupiga kichwa, huku utaka kuanguka utaangukia wapi? Waweza kuanguka kwenye mgongo wa mwenzio. Haya twendeni. Tunasema haya ili tujifunze, hatukumkusudii mtu hata mmoja. Sote tujifunze, na mimi vile vile anipige kwa upande wangu vile. Fadaa lahu Urwa ibn Zubair bi khairi, basi Urwa bin Zubair akamwombea khairi huyu kiongozi, waraja lahu, akamtarajia min Allah, kutoka Mwenyezi Mungu, asadada, kufanikishwa, warashada na kuongozwa. Mungu ampe ufanisi na ampe mwongozo, afanikiwe katika kazi zake. Waqad jamaa Urwa ibn Zubair alilma, sasa tunarudi kwa Urwa, na kwa hakika amekusanya Urwa bin Zubair elimu ila alamali, pamoja na vitendo. Si kwamba anajua halafu vitendo vyake vya ovyo, elimu yake na vitendo vyake vinakwenda pamoja. Faqad kana sawaman, kwani alikuwa mfungaji fil hawajiri, katika siku za jua kali. Vihame, hijra manake ni kuhama. Kule hajira kwa Kiarabu cha hasa Saudi Arabia, kihame manake ni wakati jua linakuwa kali, hakuna mtu anakaa barazani wala kijiweni, jinsi jua lilivyokuwa kali. Kwa hivyo kinaitwa kihame. Sisi kwetu sisi kihame ni kitu kingine. Kihame kwetu sisi ni mahala ambapo palikuwa kijiji au palikuwa pana nyumba za watu, alafu watu wakahama, pakabaki magofu au alama kwamba hapa palikuwa pana kijimji au pana kijiji au pana kiunga fulani. Na mara nyingi watu wanaamini kwa wanahamia mashetani na hasa vibwengo. Unakwenda kutafuta rupia, kuna mashimo ya kenge, kuna kuwa mara unamkuta chatu, kwa sababu kuna kuwa kimya. Sasa kwetu sisi vihame ni maeneo ambayo walikaa watu alafu wakahama kama vile magofu. Lakini kwao neno kihame pia wanamaanisha wakati ambapo hapakaliki, kila mtu lazima aondoke. Jua kali. Mrija umekumbuka na yenyewe kuna vihame. Kwa hivyo alikuwa anafunga wakati wa vihame, yani wakati wa jua kali ambapo kila mtu asema siwezi kufunga, anapenda kunywa maji na nini, yani hakusudii saumu ya fardhi, hii saumu ya sunna. Jua linawaka joto, yeye anafunga. Sawaman mfungaji sana fil hawajiri, katika vihame, yani wakati wa jua kali. Qawaman fil atamati, ni msimamaji sana katika nyakati za usiku kufanya sala, nyakati za totoro. Totoro manake kiza kingi, yeye ndo anasimama kufanya nini? Ibada saa 9 saa 10 za usiku. Tena ratba lisani, mnyevunyevu wa ulimi, daiman, muda wote, bidhikrillahi taala, kwa kumkumbuka na kumtaja Mwenyezi Mungu. Ulimi wake kila wakati, kimya chake tu subhanallah, la ilaha illallah, Allahu akbar, anamtaja Mwenyezi Mungu kila wakati. Dhikri inacheza mdomoni mara kwa mara. Namna hii alikuwa. Wakana ila dhalika, na alikuwa pamoja na hayo, khadinan, ni mshikaji likitabillahi azza wa jalla, wa kitabu cha Mwenyezi Mungu, maana rafiki wa kitabu cha Mwenyezi Mungu, kila wakati ana Qur'ani. Khadinan manake mshikaji au rafiki wa kitabu cha Mwenyezi Mungu. Kasema musahiban, ni rafiki wa kitabu cha Mwenyezi Mungu, muda wote yeye ana Qur'ani tu. Wa akifan ala tilawati, na ni mwenye kusimama akikisoma kitabu cha Mwenyezi Mungu. Fakana yaqra'u, basi alikuwa akisoma ruba alqur'ani, robo ya Qur'ani, kula naharin, katika kila mchana. Juzuu ngapi robo ya Qur'ani? Juzuu 30, ukigawa kwa 4 unapata ngapi? Ha? 30 ukigawa kwa 4 unapata ngapi? Wastani ni juzuu 7 eh? Kwa hivyo kila siku mchana mmoja anasoma juzuu 7. Nadharan fil mushafi, akitizama ndani ya msahafu. Thumma yaqumu bihi al-layl, kisha anasimama na Qur'ani hiyo ya usiku, tilawatan an dhari alqalbi, kusoma kwa kupitia moyo tu. Zile zile kazihifadhi, lakini anatafuta baraka tu. Mchana anasoma kashika msahafu, lakini usiku anasoma zile zile bila kushika msahafu wakati wa kusali. Tutampata huyu si? Basi tusikate tamaa, labda tujisogeze sogeze tu na si eh? Kama ikapata robo, sisi tupate angalau thumni, au sio? 1 ya 8 eh? Yuko namna kama hii. Walam yu'raf anhu, na haijajulikana kutoka kwake, yani hakuna taarifa zinazohusu anau taraka dhalika, kwamba yeye kaweza kuliacha jambo hilo, mundhu sadri shababi, tangu mwanzo wa ujana wake, ila yaumi wafati, mpaka siku kufa kwake. Ghaira marratin wahidatin, ukiondoa mara moja tu, likhatbin, kwa janga maalum, nazala bihi, lilimshukia. Sayatika nabahu ba'da qalilin, habari ya janga hilo lilomshukia akaacha kusoma siku hiyo moja tu katika maisha yake, itakujia habari yake baada ya muda mfupi. Fanya subira tu. Walaqad kana Urwa bin Zubair yajidu fi salati rahata nafsihi, na alikuwa Urwa bin Zubair anapata katika sala raha kwenye nafsi yake. Akisali anaona raha, sio karaha, raha, anapata burudani. Wa quwwata wa qurrata aini, inakituliza nafsi yake. Qurratu aini ni kituliza nafsi. Wa jannatahu ala al-ardi, na anaipata pepo yake hapa hapa duniani. Yeye anajiona tayari kwa peponi. Zikisomwa zile wajana aljannataini dan fabi ayi ala rabbikuma tukadhibani, anaiona sasa ile miti na mabustani, anaona makomamanga, anaona hichi, anaviona nyama za ndege zile anaziona hapa hapa duniani. Imagination yake ile tafsiri yake na kupata picha kwake, basi yeye anaviona vitu kama viko tayari. Kwa hivyo anakuwa na matumaini. Basi kwa maana hiyo, fayuhsinuha kulla alihsani, anaifanya vizuri kila anapoweza kufanya vizuri. Wayutqinu sha'aira, na anafanya vyema ibada zake, atamma litqani, utimilifu wa kufanya vyema. Wayutiluha, na anairefusha ile sala ghaya tatuli, urefu wa kuirefusha kadiri anavyoweza, kwa sababu anaionea raha. Na hili nataka niseme, unajua na sisi vile vile tunatakiwa tutengeneze ibada ziwe zina raha, sio ibada ziwe zina kero, hazina mvuto. Ndio maana imamu anayesalisha kuwa na sauti nzuri ni moja katika mambo yanayomfanya anayesali apate burudani. Lakini anakusalisha mtu sauti kama chura, alafu anasoma idha waqa'atil waqi'a laysa liwaqa'atiha kadhiba khafidhatun rafi'a idha rujjatil ardu rajja busatil jibalu bassa muta.
Sasa ule uko nyuma unachoka kwanza, haikuvutii, alafu kae uisikilize muda mrefu, alafu sauti hana, alafu anachukua mapande marefu. Kama huna soma inatainaka wala asri baba, tumalizane mimi na wewe. Lakini kama una sauti nzuri ya kuweza kuwaburudisha watu, sababu sala nayo ni sehemu ya burudani, unafanya ibada umeburudika. Tumefahamiana? Halafu msikiti una madirisha mazuri au una hewa nzuri, ventilation inapita. Sio unasali huku mara nyuki. Allahu Akbar. Halafu imamu anarefusha,